Basi ni siku ya furaha, siku ya kufaa sana, ni siku aliyoifanya Bwana, ni siku haswa ya shukrani, kwa sababu hawa ndugu zetu wameamua, wamejitolea na wanataka kuwekwa wakfu ili waweze kumtumikia Mungu katika kanisa lake kama mapadri. Wamesikia hiyo sauti tuliyoisikia katika Zaburi ya leo, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake? Na hakika wamesema kwa sauti moja, E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umefungua vifungo vyangu, na nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Na hivyo basi twafurahia uwepo wa nyinyi nyote mliofika siku ya leo, ili tuombe pamoja na wao, tuweze kushuhudia wakijiweka wakfu ili waweze kumtumikia Mungu kama mapadri. Ningependa kutambua haswa uwepo wa Mheshimiwa sana Askofu Mkuu Bart Van Megen ambaye ni mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika nchi yetu ya Kenya. Akiwepo hapa, Baba Mtakatifu hako hapa na baraka zake. Makofi kwake. Tungependa pia kutambua uwepo wa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Nairobi, Askofu Simon Kamomoe ambaye tuko naye hapa. Makofi kwake. Tungependa kutambua hawa ndugu zetu ambao wametualika siku ya leo, mashemasi na mapadri wateule ambao wametuleta pamoja, tushukuru na kuwatakia mema katika maisha yao. Tuwapigie makofi tafadhali. Kuna mapadri wengi, watawa wa kike na wa kiume. Kuna wazazi wa hawa mapadri wateule na familia zao. Tuko pia na Wakristo kutoka majimbo yetu mengi katika nchi yetu ya Kenya, kutoka kule mbali Homa Bay mpaka kule mwisho wa upande ule mwingine jimbo la Kitui. Na nyinyi nyote mmefika hapa ili tuje pamoja tuwasherekee hawa, lakini zaidi tumrudishie Mungu shukrani kwa zawadi ya hawa ndugu zetu. Ni siku pia ya kusherekea miito yetu, kwamba sisi wote tunaposherekea, mmoja wetu akipokea wito wake, inatukumbusha basi na ile miito yetu na zile nadhiri zetu tulizochukua wakati huo. Baadhi yetu ni wazazi, tumefunga ndoa katika kanisa, wengine ni maaskofu, wengine ni mapadri, wengine sisi ni watawa, wengine kina nani? Mashemasi. Na sisi sote ambao tuliweka nadhiri na kuapa mbele za Mungu kwamba tutamtumikia, basi ni siku kwa nguvu ya sala za siku ya leo kumwomba Roho Mtakatifu afanye upya maisha yetu ya Ukristo katika hiyo miito yetu. Roho Mtakatifu atupatie nguvu mpya ili kwamba pale ambapo tulikuwa tumeweka baridi, kwa sala za siku ya leo tupapashe moto mpya wa imani katika miito yetu zaidi. Cha ziada, sisi wote tumeitwa kwa njia ya ubatizo wetu tukashirikishwa ukuhani wa Kristu mwenyewe, ukuhani wa kawaida, pale tulipopakwa mafuta ya Krisma.
Tukashirikishwa kazi tatu muhimu za Kristu, tukawa manabii, wafalme na makuhani. Ni ukuhani sasa. Tungependa kumwomba Mungu atuimarishie ili hata sisi tukiwa huko mashinani tuweze kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha. Basi tufurahie hiyo miito yetu yote na tumuombe Mungu nguvu za kumtumikia bila kujibakiza. Twafahamu vyema kwamba kwa njia ya mwito wa kibinafsi aliyofanya Kristu, kwamba aliona ni vizuri achague wengine na akawachagua hadharani 12 ili waweze kuendeleza ukuhani wake kwa jina lake na kwa niaba ya watu wake. Kristu mwenyewe tunajua alitumwa na Mungu Baba, naye akawapeleka wale mitume 12 akawatuma. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Na Petro na wale mitume wakaweka misingi ya kanisa. Waliowafuata ni maaskofu kiongozwa na Baba Mtakatifu, na kupitia kwao pia mapadri wakachaguliwa
Wawe makuhani katika kanisa la Mungu. Hao mapadri au makuhani wanafanya kazi kumsaidia askofu katika kazi ya kuhubiri. Wanashirikishwa na Kristu katika
katika kazi zake tatu muhimu, kwamba wafanye utume wake wa mwalimu, kuhani na mchungaji, waweze kuendeleza hizo kazi ili kwa utume wao Kristu na kazi yake iweze kuonekana katika maisha yetu ya kila siku. Hawa ndugu zangu wameitwa sasa na wamekuja kwa hiari yao. Niliona wakitembea haste haste, na asubuhi nilikuwa nawaongelesha kidogo, wakawauliza mnasikiaje? Wakasema tumengojea hii kitu kwa hamu sana, harakisha, tungependa kuipata mara moja. Na nikawaambia basi mtaipata, lakini kuzaa si kazi. Kazi ni kufanya nini? Watahitaji kulea na kutuza wito wao kwa kufanya ile kazi ambayo Mungu amewachagua wafanye. Basi nawakaribisha. Nikiwaona sasa, naona kwamba hivi karibuni tutawawekelea mikono juu yao, juu ya vichwa vyao. Watapakwa mafuta ya Krisma viganjani vya mikono yao. Tutawaombea sala ya kuwaweka wakfu ili waweze kujazwa na Roho Mtakatifu kama Kristo alivyojazwa na Roho Mtakatifu, waweze kutekeleza wajibu wao na waweze kuwa na mamlaka ya kweli ya kutekeleza huo wajibu kama mapadri. Wakishaombewa na kuwekwa wakfu, basi wataweza kushirikishwa zile kazi tumesikia katika somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Watahubiria maskini habari njema, wataponya waliovunjika moyo, watawatangazia wafungwa na watekwa na mateka kufunguliwa kwao, watawafariji wenye uchungu, na wale waliao watawapaka mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Huu utume ni Kristo amewaitia kwa sababu anataka walete furaha ya kweli, waweke matumaini kati yetu sisi tuliowaamini, hasa kwa kazi zao mbili za kufundisha na kutakatifuza. Katika kazi ya kufundisha wameitwa sana wakumbuke jinsi walivyopokea kile kitabu cha Injili, Wakati walikuwa wanapewa daraja ya ushemasi. Tuliwaita majina hiyo siku, tukawaambia, pokea Injili ya Kristu ambaye umekuwa mhubiri wake. Sadiki hayo utakayo yasoma, fundisha hayo utakayo sadiki, kisha iga, shika na ufuate utakayofundisha. Na hiyo ni kazi moja muhimu ambayo mmefanya kama mashemasi. Na leo mnapoidhinishwa kama mapadri, ni kuwakumbusha tu kwamba ni lazima muendeleze hiyo kazi kwa nguvu zote, ili kazi ya mwalimu ya Kristu iweze kuonekana ndani yenu. Nilivyowaambia, ni vizuri kuandaa mafundisho kwa Wakristu, homilia zenu vizuri kwa muda. Msome, mtafakari, mtafakari tena na tena, kisha mkija kuwahubiria Wakristu muwe mmelinganisha mafundisho yenu na maisha halisi ya Wakristu mnaowahudumia. Msiseme kwamba hicho kitabu nilisoma mara nyingi sana, hili somo nimesoma mara 9, 10, kwa nini niandae tena? Someni, tafakarini neno. Tumeitwa tulisome, tulitafakari na tulihubiri. Hakuna haja ya kuja kuhubiri kama hujaandaa. Afadhali uwaambie Wakristu, leo nililala, mtaniona kesho nitakuja na mahubiri. Lakini nyinyi mnavyojikaza, najua mtaandaa, kwa sababu ni pale mmeandaa vizuri kwamba mafundisho yenu yatakuwa lishe kwa watu wa Mungu. Lakini sio kuandaa tu, kuna pia maisha yenu. Tumesikia kwamba tukiambiwa tufananishe au tufuate au tuige yale ambayo tunafundisha, inamaanisha kwamba sisi lazima tuwe mfano bora kwa Wakristu, waweze kufuata Kristu, kwa sababu wanatuona kwanza sisi tunafuata Kristu na tunafanya kulingana na maagizo ya Kristu mwenyewe. Na hapo basi manukato ya maisha yetu, manukato ya maisha yenu yatakuwa furaha kwa wamwaminio Kristu. Yakishakuwa furaha kwa wamwaminio Kristo, basi kama Injili ya Mathayo inavyosema sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16, tutakuwa au mtakuwa mwanga halisi wa kuwamulikia watu wa Mungu juu ya na chumvi ya kuongeza ladha katika maisha ya imani ya watu. Basi leo mjitolee kikamilifu, na pia tuwakumbusha mapadri mliopo na mashemasi kwamba sisi tunaunganishwa na hawa siku ya leo. Pia tujikumbushe hiyo kazi muhimu ambayo kanisa limetupatia katika utume wa ukuhani wa Kristu na uchungaji wake. Mtatakiwa mtakatifuze watu, jamii ya Kristu, na sio tu kuitakatifuza, lakini kuijenga na kuilea, kuitumikia ili taifa la Kristu liweze kuongezeka. Kwa njia ya ubatizo mtaongeza taifa la Mungu. Kwa njia ya sakramenti ya kitubio mtawafutia watu makosa yao kwa jina ya Kristu na la kanisa, mkiwarudishia utakatifu na kuwaunganisha na Mungu na wenzao. Mtawafariji wagonjwa na kuwapatia nguvu za kimwili na za kiroho kwa kuwaombea na kuwapaka mafuta ya wagonjwa. Mtakapobariki ndoa, mtaendelea kujenga familia za Kikristo ambazo ni msingi na kiini na shule ya kwanza ya dini Katoliki, ya imani yetu. Ni kutoka kwa familia sisi tulio maaskofu, sisi tulio mapadri, sisi tulio watawa, sisi tulio Wakristu wazuri, tulianza safari yetu ya imani. Na kwa hivyo tuziangalie familia zetu kwa njia ya kipekee, tuzilee, tuzitunze na tuziimarishe, ziendelee kutembea katika hiyo njia ya imani. Leo ni siku ya shukrani. Mtaendelea kumtolea Mungu sala ya shukrani kwa ajili ya taifa la Mungu na ulimwengu mzima kila wakati mtakapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za siku. Leo hii mtakabidhiwa mkate na divai katika kalisi na patena, na mtasikia haya maneno mkielezwa. Ndugu yangu, pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayoyafanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Hiyo ni kumaanisha nini? Mtatoa sadaka ya Kristo mwenyewe kupitia mikono yenu. Mtapewa nguvu za kumleta Kristo katikati yetu. Na mnajua kwamba Ekaristi ni chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa. Hivyo basi sakramenti nyingine zote, kazi yetu ya utume ingine yote huwa inaielekea Ekaristi Takatifu, kwa sababu ni pale katika Ekaristi Takatifu tunaweka hai fumbo la wokovu wetu, Kristu mwenyewe. Na tunaposherekea Ekaristi Takatifu, tunamtolea Mungu shukrani kwa ajili ya taifa lake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ni kazi kubwa kwetu sisi kama mapadri kupewa hili jukumu kwa nguvu za Roho Mtakatifu kumuita Kristu kushuka chini kuja kwetu, ili sisi aendelee kutujenga tunapompokea katika Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana mnakumbushwa kwamba mfahamu hayo mnayoyafanya au mnayoyatenda. Mnashika Kristu, mnamleta Kristu na kumgawa kwa watu ambao wamekuja kumpokea ili wapate nguvu pia za kuendelea na imani yao. Kwa hivyo basi, mkijua hayo, mtajua kwamba ni lazima mfanye hiyo kazi kwa kujitolea zaidi na jinsi inavyotakiwa. Mkijiandaa vizuri na kusherehekea Ekaristi pamoja na jumuiya kadri inavyotakikana. Tusilale wakati Wakristo wanangojea ibada. Kuna mahali pengine nilienda na Wakristo wanangojea misa na padri amelala kule nyumbani. Nauliza sasa, ni nini kilikupeleka uwe padri kama unaweza kulala wakati Wakristo wanangojea kusherehekea Ekaristi Takatifu na kumpokea Kristo? Hakuna jibu nilipata. Lakini nyinyi hatutaki kule mtakakotumwa tusikie kwamba kuna mmoja wenu alikuwa analala wakati Wakristo wanangojea ibada. Tumlete Kristo kwa Wakristo, kwa sababu hiyo ni haki yao, na sisi tunaojitolea kwa hiari yetu ni haki yetu kumleta, kumuita kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili aweze kuja kwetu. Pia anatuimarisha kama mapadri kwa sababu anatushirikisha ukuhani wake. Kwa hivyo kama hatuna uhusiano wa karibu na yeye, kuendelea kumuita na kumkaribisha katikati yetu, tunaweza tukakosa ile baraka inayoletwa na sisi kuwa makuhani tunaoshiriki ukuhani wa Kristo. Ndiyo maana katika somo la pili tumealikwa kulichunga kundi la Mungu tutakalolikabidhiwa na kulisimamia, si kwa kulazimishwa. Niliangalia mkija, wengine mlikuwa mnatembea mbele ya wazazi, manake hakuna mtu anawashurutisha, mnakuja kwa hiari yenu. Na hivyo hivyo mlivyokuja kwa haraka, basi ni vizuri mkumbuke kwamba mtamfanyia kazi kwa hiari kama Mungu atakavyo, na sio kwa tamaa ya fedha ya aibu, bali kwa moyo wa kujitolea. Na kwa sababu hiyo basi, fanyeni kazi ya Mungu kwa kujitolea, kujisadaka, bila kungojea shukrani. Ukingojea shukrani au sifa, unaweza kufa moyo, kwa sababu mara nyingine hiyo shukrani au sifa haipo. Kwa hivyo ni wewe ujitie moyo, uchape kazi kama Kristo alivyochapa. Ukikutana na majaribu, usimame imara, utetee imani. Ndio hapo mmeambiwa pale, mkiambiwa kwamba patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana Kristu aliyevumilia mengi ili aweze kutuokoa, anatualika sisi ili tujiunge na yeye tutakapopitia magumu kwa sababu ya kazi yetu, pia tuifananishe na msalaba wa Kristu na tuweze kujua kwamba baada ya Ijumaa Kuu kuna ufufuko, na tunayotafuta sisi wote ni uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaweza kutuzuia kufanya kazi ya Mungu, hata kama inabidi tujitoe uhai wetu, tuweze kujitoa kwa ajili ya kutetea Kristu na kutetea kanisa lake. Tufanye kila kitu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na tutafaulu, sio kwa ajili ya sifa na utukufu wetu. Katika Injili ya Mathayo, ili tuweze kufanya hivyo, lazima tunyenyekee, lazima twende chini, tujishushe, ili tuweze kufikia pale Kristu alipopafikia katika utumishi wake. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 na 11 tunaelezewa kuhusu jinsi Kristu alivyojishusha akajinyenyekeza ili aweze kufaa kutekeleza wajibu alioitiwa na Mungu. Na tunaambiwa kwamba yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri hata siku moja kwamba kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe alijishusha chini, aliachilia mamlaka ya kimungu, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu. Alinyenyekea na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Na kwa sababu hiyo tunajua kwamba Mungu baadaye alimkweza, alimpandisha na akampatia jina lililo kuu kuliko majina yote. Na hivi leo ndiyo maana dunia yote, watu wote, viumbe vyote vinapiga magoti mbele yake. Kunyenyekea ni jambo la kufaa. Bila unyenyekevu hatuwezi tukatii. Hivi karibuni mtakuwa mnasema nitawaheshimu na kuwatii wakuu wa shirika na baba askofu nitakayepangiwa kufanya kazi naye. Tunajua Kiswahili wanasema heshima si nini? Si utumwa. Mfahamu hayo. Ni lazima tujishushe katika kanisa. Mamlaka tunaopewa sisi tukiwa wazazi, tukiwa mashemasi, tukiwa mapadri, tukiwa watawa, sio mamlaka ya kutuweka juu, bali ni mamlaka ya kututeremsha, kushuka kama Yesu, kuosha miguu ya wale ambao tumepangwa kuwatumikia. Kwa hivyo Kristu anawaambia Leo na anatuambia kila mmoja wetu tukumbuke kutumikia ni kunyenyekea, na tunaponyenyekea baraka zinatuandama kila siku. Tumshukuru Mungu kwa hawa ambao sasa leo wanapokea haya mamlaka, kwa sababu wanadhihirisha kwamba utumishi unaonyenyekea ndio huo utumishi ambao unapea heshima hadhi ya ukuhani wetu. Na kwa hivyo sisi tukinyenyekea tusijione kama wajinga. Hata kama wengine wanatuona kama wajinga, tujue kwamba baraka za Mungu zitatuandama, zitakuwa juu yetu na atatuongoza katika yote. Leo ni siku ya kuamsha pia nia ya miito na kuituza na kuwashauri na kuwatia motisha wale ambao wako nyuma ya hawa. Kuna wale ambao wako katika malezi, kuna wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na wanafuata na kutafuta miito yao. Mungu awapatie nguvu, awatie moyo mpya kwa njia ya sherehe hii, ili muweze kutamani hata zaidi kufikia hayo malengo ya kutaka kuwa watumishi katika kanisa la Mungu. My dear brothers, the seminarians, the novices, the postulants, you are not far from the kingdom. Just continue praying and working on. And God will lead you one day to help, to call us, to invite us to celebrate like our brothers are celebrating today. Wageni mlioalikwa, hawa vijana wametualika kwa sababu wanatupenda. Wanajua kwamba mmekuja kwa sababu mtawasaidia katika utume wao. Kwanza waombeeni zaidi, ili hii kazi ambayo Mungu amewaitia waweze kuifanya kwa bidii na kwa kujitolea. Wasaidieni kwa hali na mali. Kama unaona anakosea, usimwache, muite tu, mwambie, David, hapa ukienda hivyo upadre wako unaisha. Usiogope kumrekebisha. Na tukifanya hivyo basi tutawasaidia kufanya kazi zao inavyopaswa. Watakapotumwa kule mashinani watakuja kwenu. Tafadhali msianze kuchagua padri huu na yule mwingine. Oh, mimi nataka baba paroko. Hawa ni mapadri pia, wamepakwa mafuta, wakitumwa kwenu wapokeeni kama kuhani mwakilishi wa Kristo, kwa sababu watapewa nguvu za kufanya kazi hiyo hiyo ambayo mababa paroko wanazifanya. Wapokeeni kwa moyo wa furaha na watieni shime ili waweze kuendelea na hiyo kazi nzuri. Wazazi wa hawa vijana tumefurahia sana. Mmewasomesha, mmewalea, mliwabeba, mama aliwabeba miezi 9 tumboni. Lakini sasa baada ya hayo yote mliona ni vizuri muwatoe kwa kanisa. Mungu awabariki, awaneemeshe, msije mkakosa chochote, kwa sababu zaidi mko na waombezi katika kanisa la Mungu. Kwa walezi, wasimamizi, wakuu wa shirika na wale ambao wamewasaidia wote kufikia hii hatua, tunasema tu asanteni sana na Mungu awabariki. My dear priests and bishops na watawa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 7 ni kuhusu kuchaguliwa kwa wale mashemasi 7. Na walipochaguliwa waliwekewa mikono jinsi tutakavyowawekea mikono sisi mapadri, na wakaombewa jinsi tutakavyowaombea siku ya leo. Tutawapatia hata busu kuwakaribisha Katika ukuhani ambao tunashirikishwa sisi wote kupitia kwa maaskofu wetu na kupitia kwa Kristu mwenyewe ambaye ni kuhani mkuu. Tukishafanya hayo, tujue kwamba hawa ni waandamizi wetu. We must support them. They are going to be our first collaborators. You are going to be the first collaborators with them. Be willing to train them. Be willing to mentor them. Be willing to show them how you work, the best ways of serving the Christians. Show them the way of availability to the Christians. Delegate duties to them. Don't put everything on yourself. Utakufa tu na uache hiyo kazi, na labda ndio wao wataendeleza. Let's share out duties to them and train leaders. Pope Francis quite often says that ukitumwa mahali, ukifika tu anza kuandaa kuondoka. Prepare to leave. It means you also prepare somebody else to take over. So ni kutake over, ni kuandaa hawa ili waweze kufanya hiyo kazi kwa bidii na kwa kujua wanafanya kazi. Tujue kwamba padre mwenzako akifaulu ni wewe umefaulu. Na mara nyingi hamjui sifa za kufaulu. Kama ni wewe umesimamia mahali, mdogo wako akifaulu, sifa zote zinakuja kwa mkubwa. Ukweli au uongo? Msipofaulu, usipomsaidia faulu, kuanguka kote kunakuja kwa nani? Huyu padre anatusimamia namna gani? Kwa hivyo tuwasaidie, tuwashirikishe na tuwapatie kazi, wasiwe hawana kazi kwamba wataanza kulalamika kwamba hawajapewa kazi na kuanza kutangatanga ovyo ovyo. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia sana. My dear brothers, you know how far we came from. You know the handles we had to jump to get to where we are today. Shortly, you will receive the gift of ordination to the priesthood. All of us here, we have very high expectations from you. Understand your call. Live your call to the full. Serve the Lord with gladness, and you will rejoice, and the people you are serving will also rejoice and rejoice again. Lead the people to God through your word and example. Prove to God and to the world that you were chosen to be his priests. May the good Lord bring to completion the good work he has begun in you. Amen.